Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Akawahurumia, hawana mchungaji, wametawanyika. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sasa unaweza ukashangaa, kwa mfano leo katika takwimu za hapa Tarime sijapata vizuri, lakini kuna zaidi ya makanisa 60 kwenye mji huu, lakini bado Bwana anasema watendakazi ni wachache. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa madhehebu, kuna watumishi wa watu, lakini watumishi wa Mungu wa kweli ni wachache. Kwa hiyo si rahisi sana kupata watumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu watumishi wa kweli wa Mungu wanatakiwa wawe watumishi ambao wako katika ule mfano wa Yesu Kristo, mfano wa Yesu Kristo. Sababu Yesu anasema hivi, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia kwa wengi. Watumishi ambao wamekuja kutumika sio rahisi kuwapata. Lakini pia Bwana anasema mchungaji wa kweli anatoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo kuwapata watumishi kama hawa sio rahisi, ni jambo ambalo ni zito na gumu sana. Nitaonyesha mfano kidogo wa jinsi Mungu alivyompata Musa. Musa tunajua alilelewa katika nyumba ya binti Farao kama mtoto wa binti Farao, na akakaa Musa katika nyumba ya Farao kwa zaidi ya miaka 40. Biblia inasema akafundishwa elimu ya Wamisri. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari 21 mpaka 37, neno la Mungu linasema Musa akawa hodari kwa maneno na kwa matendo. Musa akawa hodari kwa maneno na kwa matendo. Na tunajua wakati wito wa Mungu unamsumbua, kwa sababu kuna wakati Musa alikuwa anasumbuliwa na wito wa Mungu, na kwa sababu alikuwa hajaandaliwa na Mungu aliweza kufanya mambo tofauti kidogo, ijapokuwa yalikuwa yanaonekana mazuri. Kwa mfano, aliacha nyumba ya Farao na akaenda kuwaona ndugu zake. Kesho yake akaenda labda akidhani kwamba ndugu zake wangeweza kuelewa kwamba Mungu amemwita kwa ajili ya kazi ya kuwasaidia kuwakomboa. Akawakuta wanagombana wao kwa wao, akaanza kuwapatanisha. Ndipo yule mmoja aliyekuwa na mdhulumu mwenzake akamwambia, unataka kuniua kama ulivyomuua jana Misri? Biblia inasema Musa akaogopa, kumbe hili jambo limejulikana, na akakimbia, na alienda kuchunga kondoo. Hebu fikiria, kutoka katika nyumba ya Farao uende kuchunga kondoo, na kondoo sio wa kwako. Akawachunga kondoo miaka 40. Na kwa sababu ya kuchunga kondoo ambao ni wajinga, ilifika Musa akawa mjinga kiasi ambacho alikuwa hata hawezi akajua kusema hata kujieleza. Hata wakati Mungu anamuita katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 17, tunaona Musa anamwambia Bwana, mimi sijui kusema, midomo yangu haina tohara, tafuta mtu mwingine anayeweza kusema. Kwa hiyo unaona Musa alikuwa anajua hata kiwango chake cha kujieleza. Kwa hiyo Mungu akamwambia, ninajua huwezi kusema vizuri, lakini nina ndugu yako Haruni atakuja awe msemaji wako. Sasa Musa aliyekuwa hodari kwa maneno, kwa matendo, sasa hajui hata kusema. Unaona, ilimchukua Mungu muda wa miaka kama 40 kumfanya Musa kuweza kuwa kiongozi wa kuwatoa wana wa Israeli. Kwa hiyo mara nyingi si rahisi sana kuwapata watumishi wa Mungu kuweza kuwaongoza. Ninyi mara nyingi hamwezi kujua uthamani wa wachungaji. Ili kanisa la Buhemba leo mkimwona mchungaji Rioba yuko hapa, na hata leo tunataka anunuliwe gari, unaweza kuona ni kama anatafuta hela zenu, Lakini mimi kidogo, mimi katika watu waliookoka mji huu wa Tarime, mimi ni malimbuko. Yaani mimi ndio mtu wa kwanza kuokoka katika mji huu. Kwa hiyo nilipookoka, mchungaji Rioba ni wale watu ni kati ya wale niliowalea katika wokovu, nikiwa mimi mwenyekiti wa vijana. Lakini aliitwa mbele yangu na kaanza kazi ya Mungu. Niliwahi kwenda kumtembelea Buhemba ndani huko, alikuwa anafanya Buhemba ya Buhemba wewe nakupenda. Oh, amewahi kuwa na Buhemba nyingine, sio hii. Nyingine nilimkuta huko Buhemba nyingine yuko huko inaitwa Buhemba ya Msoma. Nilienda kuhubiri kwenye kanisa lake. Nilifanya mkutano wa nje. Maisha ambayo nilikuta naishi mtumishi wa Mungu, maisha ambayo wewe huwezi ukaishi. Huwezi ukaishi. Na nakumbuka hata alinipa na ushuhuda, siku moja alifunga kama siku tatu. Unajua wokovu wa siku za leo, huu wokovu wa kisasa mlio nao, sisi wengine hatukuwa nao. Huu unaitwa wokovu wa kisasa, starehe. Wakati nimefika pale, mtumishi wa Mungu alikuwa amefunga. Siku moja alifunga siku tatu. Hana hata cha kufunga, yani hata ule unga wa kufungulia wakati amemaliza kufunga hamna. Akaona mapapai yako pale tena mabichi, akaenda akachuma, akayapika, akala. Unajua kidogo afe. Kidogo afe. Kwa hiyo hiyo ndio utumishi ambao alianza nao. Sasa kupata watu kama hawa sio rahisi. Lakini kupata watu ambao leo wanahubiri ili kupata pesa wako wengi. Kwa hiyo maisha aliyokuwa nayo yalikuwa maisha magumu, lakini kwa sababu ya Bwana anamhubiri Kristo Yesu. Kwa hiyo baada ya pale Mungu akamuita, kaja Tarime hapa, kaza kazi ya Mungu kwa shida sana. Sitaki kuelezea sana juu ya maisha aliyoyapitia. Ninyi mnaweza mkaona leo, maana leo wengine mnaokoka leo, mnafikiri mkimwona anahitaji gari sasa, huyu labda anatafuta anasa. Hakuna anasa hapa. Hakuna hapa anasa. Mimi mara nyingi huwa nawaona watumishi wa Mungu kwa kweli na kuwaga na deni sana sana juu ya maisha ya hao watumishi. Wengi wanaondoka duniani katika masikitiko makubwa. Wengi. Siku moja askofu wetu wa jimbo la Tarime, jimbo la Mara alifariki. Wakati mimi nilikuwa makamu askofu. Yaani tuliondoka kwenye ile familia siku ile kwa huzuni kubwa. Yaani huzuni kubwa. Yule baba aliondoka akaacha mjane. Yaani hata mlango sijui ulikuwepo sijui haukuwepo. Lakini mtumishi wa Mungu. Huyo baba wakati kabla hajaitwa kuwa askofu, mimi nilikuwa bwana fedha, mimi nilikuwa kiongozi wake. Alikuwa anakusanya zaka za wachungaji jimbo lote la wilaya yote ya Musoma kwa baiskeli. Alafu anaendesha baiskeli kutoka Bugoji ananiletea zaka hapa nyumbani kwa baiskeli na kurudi kwa baiskeli, na amebeba zaidi ya shilingi 400,000, lakini yeye hana hata sentani. Hayo ni maisha ya utumishi. Maisha ya utumishi. Mimi ninakumbuka nilipoitwa na Bwana. Nilipoitwa na Bwana. Unajua mimi nimeitwa na Bwana zamani hata kabla mchungaji Rioba, lakini nilikataa kabisa kazi ya kufanya uchungaji. Kwa nini? Nilijua hujuma ambazo washirika wanazo juu ya wachungaji. Maana nilikuwa naona mambo ambayo mchungaji wangu alikuwa anafanywa na washirika. Jinsi walivyokuwa wanamtesa na jinsi ambavyo walikuwa wanamfanya aishi katika maisha ya shida. Mchungaji wangu mpaka leo ninakumbuka alikuwa na suruali moja yenye vistari vistari vidogo vidogo hivi na shati ya light blue. Anaifua asubuhi, sorry, anaifua usiku, anasubiri kauke, jioni, asubuhi ndiye anakuja anaivaa. Maisha yake yalikuwa ya tabu. Yalikuwa ya tabu. Anatuombea vizuri, alafu sisi tunamsema vibaya.
Kwa hiyo nilipoona maisha haya ya uchungaji, nilimwambia Mungu, aliponiita mwaka 85, mimi nilimwambia Mungu sitafanya hiyo kazi hata siku moja. Hata siku moja. Nakumbuka Bwana aliendelea kuniitia watu, nikasema hapana, siwezi. Si kwa sababu Mungu ni mbaya, Mungu ni mwema. Ila akiwabariki washirika wangu ambao nawaombea wao, wanataka mimi niishi kwa tabu. Na unajua mshirika akisikia mchungaji amelala na njaa huwa anafurahi sana. Na siku hiyo anasema huyu ndio mtumishi wa Bwana. Na mimi niwaambie hivyo, najua nyinyi washirika mwache kuchezea wachungaji. Niwaambie kabisa, mwache kuchezea wachungaji. Msifikiri tulikuja hapa kutafuta pesa zenu. Msifikiri hayo. Msifikiri hayo. Sasa hayo huwa ni mawazo ambayo mnayo. Kwa hiyo Mungu aliponiita nikakataa. Mwaka 93 Bwana akatuma mtu wa mwisho ambaye alimtuma kutoka India Tanzania. Akaja tena nakumbuka aliniita kwa mchungaji, kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Kidera, akaniambia mwite mtumishi wa Mungu aje hapa. Nilikuwa wakati wa mzee wa kanisa. Kaambia Bwana amenituma, amesema hivi, kwa sababu amekuita na wewe umekataa tangu miaka sasa. Anasema hivi, kwanza namba moja, ataharibu kazi yako, utapata shida sana, utapiga viraka na maisha yako yatakuwa mabaya mno. Nakumbuka siku ile nililia sana. Nililia sana. Nikamwambia Mungu, nakuona haukunitendea haki, umenidhulumu kwa sababu unanilazimisha nifanye kazi yako wakati mimi sihitaji na sitaki. Kwa nini unanilazimisha? Nilijisikia vibaya. Nikasema Mungu, kwa sababu hakuna mahala pa kukata rufaa, basi nitafanya kazi kwa sababu sina mahala pa kukata rufaa. Lakini nakwambia hivi, ningekuwa kuna mahala pa kukata, ningepinga hiyo kazi. Na ndio maana mimi huwa niliwaambia washirika wangu, mimi sitaki kuzoeana na ninyi. Mimi usinizoee kabisa, nitakuumiza. Sitaki mazoea kabisa. Sitaki mazoea kabisa. Maana nyinyi mnatudanganya, unanizungumzia vizuri tukiwa na wewe, wakati mimi nalala na njaa wewe unafurahi. Mimi nakuambia unabarikiwa, ukishabarikiwa hutaki hata kutoa zaka. Nyinyi mnatudanganyaga tu. Watu waongo kabisa. Wanafiki wakubwa. Mnajifanya tu. Kwa hiyo ilimchukua Mungu miaka mingapi tangu 85 mpaka 93 nikaacha kazi. Mungu akasemaje? Mke wako atafanya kazi, wewe utakuwa unahubiri. Maisha yalibadilika nyumbani. Maisha yalibadilika nyumbani. Tulikuwa tunakula vizuri tangu siku hiyo tukaanza kuishi kwa chai ya rangi. Nguo zangu zilizeeka sana. Mke wangu akawa na, kwa sababu mshahara hautoshi kulisha watoto, tulipe kodi ya nyumba, akawa ananinunulia nguo za mtumba. Mke wangu ni mama mzuri, ananinunulia nguo za mtumba. Saa zingine unajua mtumba naye ni bomu, unaweza likachanika wakati wote. Kwa saa zingine navaa nasikia nguo imechanika, kwa hiyo naenda niwekewa kiraka. Haya ndio maisha ambayo nimeishi. Ndio maana mpenda mke wangu kwa sababu hakuwahi kuninyanyasa hata siku moja kwa ajili ya hali niliyokuwa nayo. Lakini watoto walishindwa kusoma. Watoto wananililia waende shule, sina hela ya kulipa.